Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Rais alipokuwa akiteua hii timu ya mawaziri wanane, nadhani na nyinyi wenyewe wamefika hapa mmoja mmoja mmewaona. Sio mawaziri wanane tu, alihakiki vichwa vyao viko sawa sawa, na kwamba migogoro hii haijaanza leo kutatuliwa, tume hazijaanza kuundwa leo. Kutoka mwaka 2000 mpaka leo, tume zilizokuwa zimeundwa na bunge kufuatilia migogoro ya wananchi, tume zilizokuwa zimeundwa na serikali katika maeneo mbalimbali kwenye mikoa na wizara ni zaidi ya 27 ya tume, na migogoro iliyokuwa inasajiliwa ni zaidi ya 1095. Tume hizi zimeenda kuwasikiliza wananchi, zimezungumza, zimepita kwenye maeneo kuwasikiliza wananchi ili kuweza kutatua migogoro hiyo. Lakini niwaambieni, zaidi ya 97% ya migogoro hiyo ambayo iliundiwa tume, zaidi ya 99% matokeo na mapendekezo yake hayajatekelezwa mpaka leo. Na mapendekezo mengine na tume zingine zilichakachuliwa hata kabla hazijapeleka matokeo ya kile walichokiona, kwa sababu katika migogoro hii watu wengi wako nyuma, wengine ni watendaji wa serikali wako nyuma ya migogoro hii, wananufaika na migogoro hii, na ndiyo maana mapendekezo yaliyokuwa yakitolewa hayajawahi kutatuliwa mpaka leo. Timu 27 ziliundwa na serikali kwa sababu watu wako ndani ya migogoro ile, wengine wanatumiki mpaka kutoa rushwa ili kuweza kuzibadilisha maamuzi ya kamati zinazoundwa, kwa sababu wananufaika na migogoro hiyo. Mheshimiwa John Pombe Magufuli akasema hapana, nitaunda tume ambayo haitapokea rushwa. Timu ya Lukuvi unaiona ina sura ya kupokea rushwa? Vichwa vya kina Mpina unaweza ukawapa nini wakakubali? Akasema wananchi wangu watahangaika mpaka lini? Wananchi wangu watauana mpaka lini? Kwa sababu migogoro hii wananchi wengi wamepoteza maisha. Migogoro hii mifugo mingi imepotea, mifugo mingi imedhulumiwa kwa kivuli cha uhifadhi. Fitina na madhara makubwa, wananchi wameteswa, wamenyanyaswa. Sasa haya manyanyaso yatadumu mpaka lini? Mheshimiwa akasema nitaunda tume. Ndio hii tume sasa imeenda, na sisi tuhakikisheni ya kwamba mapendekezo yale ambayo tutayapendekeza yatafika kwa Mheshimiwa Rais. Na safari hii imekuwa tofauti. Tume zingine zilikuwa hazina uwazi wa namna ya kuchukua maoni na namna ya kufikisha mapendekezo. Mheshimiwa Rais akasema hii ya kwangu ni tofauti, nitaunda timu na timu hiyo itaandaa waraka wa baraza la mawaziri. Kile tutakachokipendekeza sisi tutakipeleka kama waraka kwa Mheshimiwa Rais ili waraka ule uamuliwe na serikali. Kwa hiyo tofauti kabisa na timu zote zilizoundwa na awamu zingine za serikali. Kwa hiyo ndio unaweza ukaona huyo ndio Dr. John Pombe nani ambaye amejipambanua katika kuhakikisha kwamba matatizo ya wananchi yanashughulikiwa na yanamalizika. Lakini pia tukasema wananchi sasa hivi hasa wafugaji maeneo mbalimbali wanaandamana makongamano ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Maandamano na makongamano yamehimili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mimi nataka makongamano yasitishwe, na ninawaagiza wafugaji wote nchini wasitishe makongamano ya kuendelea kumpongeza rais kwa sasa. Najua furaha yao, lakini wayasimamishe kwanza. Mheshimiwa Rais ametupa kazi wafugaji, wakulima, wavuvi kuangalia maeneo ambayo hayana sifa kwa sasa tuweze kuyapendekeza. Kwa mfano maeneo ya hifadhi za misitu, maeneo ya hifadhi za wanyama ambayo hayana sifa sasa hivi tuyapendekeze kufutwa ili tuweze kupewa kwa ajili ya maisha ya mifugo. Amesema mashamba yaliyopoteza sifa za uwekezaji na wawekezaji ambao waendelezi mashamba yao yafutwe ili wananchi wapewe kwa ajili ya kilimo na ufugaji. Amesema mashamba ya serikali ambayo hayana kazi maalum sasa hivi tupendekeze yafutwe. Sasa sisi kama wafugaji tusipoteze muda sasa hivi wa makongamano na kuandamana.
Na kumshangilia Mheshimiwa Rais wakati tuna kazi ya kupendekeza mashamba hayo ili mwisho wa siku tuyapate, yafutwe, tuweze kufanya shughuli za kilimo, tuweze kufanya shughuli za ufugaji. Hakuna kiongozi mwingine yoyote katika historia ya Tanzania ambaye amekuwa na mtizamo wa kutatua kero za wananchi wake kama Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Rais huyu historia itaandika ya Tanzania na hata ya dunia katika mtizamo wake, ambapo wananchi wengi waligubikwa wakitaka kupaza sauti zao, wanazuiwa na watu wachache ambao walikuwa na maslahi katika mambo haya. Sasa hayo yote yamefika mwisho. Yamefika wapi? Yamefika wapi? Kisesa oye! Simiyu oye! Serikali tumeamua na hatutashindwa. Migogoro ya wananchi yote lazima tuimalize na lazima tupate ufumbuzi wa matatizo haya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.